What your neighbor's going to say. They don't need what you need. Throw your hands up, open your mouth until you feel the glory. I prophesy that the glory is about to settle down. I prophesy that the glory is about to settle down. The Bible demonstrates this in Joshua chapter 6, that there was a kingdom set up.
Mimi naitwa Marilyn na nimeokoka na mimi ndio mhubiri wa leo. Kabla ya kuhubiri ningependa mama yangu pia brother mama yangu na ningependa pia kazi yangu asalimie. Baba yangu kwa leo hayuko, alikuja kanisa lakini siku hizi hakuji. Nimekuwa nikimwambia kuja siku moja. Topic yangu inatoka katika kitabu cha Acts 9 verse 36 na tunasoma Tabitha. Acts 9 verse 36.
Nitasoma. And says, now in Joppa there named Tabitha. She was doing good and helping the poor. And when he all the widows stood and she rose, and other with them. Them all out of the room. Then on his knees and prayed. Woman, he said, get up. She opened eyes and seeing Peter, she sat up. He took her and presented her to them. And many people believed in the Lord. Amen.
Pigie makofi. Sasa tunaambiwa kuwa Tabitha alikuwa anaishi Joppa and she was a disciple. Na tumejua kuwa jina lake Dorcas yake ilikuwa ya watu. Sana sana alikuwa anasaidia the widows, watu maskini na watu pia wajezi. Alishonea nguo za aina nyingi. Na pia alikuwa anawatendea wema wale maskini. Sasa Tabitha akakuwa mgonjwa kufa, na tumeambiwa kuwa mwili yake ilioshwa na kupelekwa an upstairs. Men wawili wakaenda wakaita Peter. Alikuwa anaishi Lida. Peter alikuwa anaishi Lida na akaita Vile alitikia kuja akapelekwa kwenye mwili ya Tabitha ilikuwa imepata the widows yake wakilia. Sasa wakilia, Peter akawaambia kwanza atoke nje. Na Peter akaenda karibu na Tabitha akapiga goti akaomba. Vile aliomba, akaambia Tabitha amke. Amen. Na akakaa chini na Peter alisimama. Peter introduce kwa watu. Mungu anaponya. Si anaponya. Tupige makofi. Kwa yenye ya watu ilimsaidia. Sasa tunajifunza nini kutoka kwa Tabitha? Ukarimu. Ukarimu na Kiingereza alionyesha aje kwa watu. Alionyesha ukarimu kwa kuwa aliwa maskini, akasaidia na akasaidia wawezi. Tabitha alionyesha huruma kwa watu, alionyesha huruma kwa watu kwa sasa alikuwa anapelekea anawashonea smart sana anapelekea vile kuelekea na wale watu walikuwa wanashukuru. Hivyo ndio Tabitha nini? Kwa mwenye huruma. Ya tatu ni kutumia talanta zetu kusaidia watu. Tabitha alitumia je talanta yake kusaidia watu? Alitumia talanta yake kusaidia watu kwa kuwa alishona nguo na kuwapelekea nani?
Children's Home. Unaweza tembelea Children's Home, kaa kuna nguo hazikutosheangi, unaweza wapelekea, usikuwe mchoyo, wapelekee, si ndio? Na Mungu atakubariki. Ya pili ni kwenda hospitalini kuona wagonjwa. Hao wagonjwa labda hawana pesa ya kutibiwa, unaweza walipia na watibiwe, na wakipona Mungu atakubariki. Ya tatu ni kutembelea wakongwe. Wakongwe ni watu wazee. Hawa watu wazee labda hawana chakula. Kama we ni mpishi, unaweza pika chakula na kuwapelekea. Na pia unaweza wafanyia shopping na kuwapelekea, unaweza baia vitu vingi sana na kuwapelekea. Ya nne ni tunajifunza kutojipenda na kupenda watu wengine hadi wale maskini. Tabitha alionyesha aje alikuwa hajipendi sana? Alionyesha kwa kuwa hakujishonea ye mwenyewe, alishonea wale watu maskini. Pia mbona angeshonea matajiri? Mbona yeye hakujishonea, lakini alishonea wale watu wenye hawajiwezi. Kwa hivyo ndio alionyesha hajipendi na anapenda watu wengine. Sasa kuna benefits of doing good. Ya kwanza ni spiritual growth. Ya pili, drawing closer to God. Ya tatu ni experiencing his faithfulness. Ya nne ni eternal life. Ya tano ni God's favor and blessings. Nirudie tena. Spiritual growth, drawing closer to God, experiencing his faithfulness. Na ya nne ni eternal life. Na ya tano ni God's favor and blessings. Reading in the book of Hebrews 13 verse 16, it says, Betty, unaweza tusomea?
Hebrews 13:16, and it says, "And do not forget to do good and to share with others, for with such sacrifice God is pleased."
Amen. Amen. Nikiona usikilizi, mwisho nitauliza maswali.
Amen.
Na ukikosa kujibu utashinda umesimama.
A good teacher.
Sasa kama ni wewe umekufa leo, ni matendo gani mzuri umefanyia watu au mbaya? Na ujue kuwa matendo zenye umefanyia watu ndio yatakufuata. Na unafaa kuonyesha you care about others. Usijipende sana. Ati mimi siwezi enda karibu na maskini, hadi siwezi mpea shilingi 10. Usikuwe na maringo sana, unaweza msaidia. Sasa acha niwape example na mimi. Sasa nikiweza kufa leo, watu wanaweza lia juu yangu. Watu wanaweza lia juu yangu. Wanaweza sema, sasa juu Marilyn ameenda na atakuwa anatuhubiria Sunday. Sasa juu Marilyn ameenda na atakuwa anatufanyia hii na hii na hii. Sasa kama nimekuwa huwa hata afadhali kwa ameenda. Ungependa jina lako litangazwe hivyo? Ungependa, si ndio? Kwa hivyo hadi wewe unafaa kutendea wengine mazuri. Kuna hadithi nataka kuwapea ya kutenda wema. Hapo zamani kulikuwa na kichaa. Kichaa ni mwenda wazimu ama pia unaita madman. Huyu kichaa alikuwa anaomba kitu, na kabla ya kuomba kitu alikuwa anakwambia ukitenda wema unajitenda mwenyewe, ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe, nisaidie shilingi 10. Sasa amezoea kwenda kwa mtu mwingine na ameenda amezoea tu kusema vile alikuwa anasema, anaenda anamwambia ukitenda wema unajitenda mwenyewe, ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe, saidia shilingi 10, na anapewa. Sasa akipewa alikuwa anashukuru. Sasa mimi akaamua siku moja kumtenda mabaya, akachukua mkate akongojea ukichaa kuje. Yule kichaa alikuja akamwambia ukitenda wema unajitenda mwenyewe, Ukitenda mabaya unatenda mwenyewe. Nisaidie chakula, niko njaa. Mhindi akaenda ndani na kudunga ule mkate sumu kali na akampea yule kichaa. Sasa vile alimpea huu kichaa kula ule mkate, akaenda kama ameubeba, akapatana na watoto wa huyu Mhindi wakiwa shule. Watoto wakamchezea na wakamwambia vile amezoea, ukitenda wema unajitenda mwenyewe, ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe. Tusaidie mkate, tuko njaa. Ule kichaa akapea watoto mkate na watoto wakaenda wakikula ule mkate. Sasa vile walifika kwa nyumba, wakaanza kuumwa na tumbo na wakaanguka. Wale wazazi wake wakampeleka hospitalini na wakaambiwa kuwa watoto wake wamekufa kwa kuwa wamekula sumu kali. Neiba mwingine wake akakuja na akamwambia kuwa aliona ule mtenda wema akikuja na akapea watoto mkate. Huyu Mhindi akajua kwamba ametenda mabaya kwa ye mwenyewe. Kwa hivyo ni kweli, ukitenda mazuri kwa wengine unajitenda mwenyewe, na ukitenda mabaya unajitenda mwenyewe. Kwa hivyo unafaa kutenda wema kwa watu wengine.